Wote enda super pogi. Mesisi Yesu. Asanteni sana. Mimi mkiniona hapa, mimi ndio naitwa John Methu. Kama ningekuwa Masai ningekuwa naitwa Ole Methu. Na mimi ni senator wa dunia inaitwa Nyandarua. Nyinyi mmewahi kusikia Nyandarua? Na mimi ni mtu mzuri sana, mtu mpole sana, mtu ana heshima mingi sana. Watu ya hapa mimi ninawaheshimu na ninawapenda sana. Iko watu wengine walitaka kuniharibia jina ati nilisema kitu mbaya. Mimi nilisema tu ninaheshimu, lakini kama mtu anataka uoga vile ameambiwa na Ngogoyo, atafute watu wa familia yao wamuogope. Mtu tunaogopa ni Mungu na ujimoto. Kama wewe hapana Mungu na hapana ujimoto, tafuta mtu mwingine ya kukuogopa. Kwa sababu kiongozi yetu ameshaongea, mimi nataka niseme maneno kidogo sana kwa haraka sana. Jambo ya kwanza, mimi nimeshukuru sana kuja kuungana na nyinyi. Jambo ya pili, nimeshukuru sana Mheshimiwa Seki kwa kunikaribisha hapa. Huyu kiongozi yetu anaitwa Senator Seki. Mimi nikiwaeleza kama mtu ambaye tunafanya naye kazi. Na ni mzuri niseme hapa kwa sababu hata kama Rigathi Gachagua alisema, ni vizuri mimi nirudie. Siku ile tulijipata kwa matatizo ya huyo mtu ambaye ameitwa William Ruto, ambaye ni mtu muongo sana duniani, hakujawahi kupatikana mwingine kama huyo. Siku ile tulijipata kwa shida. By the way, hapa mnasemaje? Ha? Kajiado mnasemaje? Kajiado mnasemaje? Kajiado mnasemaje? Wacha nione watu one time, one time, one time, one time, one time. Ndio niweze kuongea na watu ambao tunaelewana lugha. Si namna hiyo? Najua mimi naweza kuongea na watu kumbe hatuelewani lugha. Mimi nataka niseme Senator Seki huyu, wakati tulifika kwa shida kubwa sana na tukatafuta marafiki ambao wanaweza kusimama na sisi, wengine hata wa nyumbani kwetu ambao tunaongea lugha moja na hawa maseneta wengine ambao wanaongea Kikuyu kama sisi, wakati waliambiwa wasaliti mwenzao ambaye anaongea lugha moja na hawa, wengine walitusaliti. Lakini Senator Seki huyu alisema, mimi hiyo kazi William Ruto umenipatia ya kufukuza mtu mwenye hajafanya makosa, kama lazima tufukuze mtu, kama gari ni mbaya, hauwezi kufukuza makanga, unafukuza dereva na makanga pamoja. Huwezi kuambia dereva ati makanga ashuke. Na huyu Senator Seki alisimama na sisi kwa niaba ya sisi na jamii yetu mzima. Nataka nikushukuru sana Senator Seki. Na kwa sababu nimesikia mumeamua yeye ndiye atakuwa gavana yenu, nataka niwaeleze kwa niaba ya chama yetu, sisi tutasukuma huyu Seki na watu ambao wanaongea lugha kama sisi, we are very grateful people. Tutarudisha mkono. Turudishe tusirudishe? Turudishe tusirudishe? Seki apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wacha nione watu wanasema Seki ainuliwe, Seki ainuliwe, Seki ainuliwe. Na mbunge nimesikia ni kama mmejipanga. Mmejipanga na mbunge? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa kama nyinyi mmeamua nibirisha ile kazi ambayo nilifanya Ol Kalou, niliambia Rigathi Gachagua, hii ya Ol Kalou niwachie, nitasukuma. Nilisukuma ama sikusukuma? Sasa huyu Birisha, mimi nitasukuma yeye mpaka niweke yeye bunge. Aingie ama asiingie? Apewe asipewe? Na nimesikia kuna woman rep mmoja hapa ameomba. Amesema Wednesday tunaenda kwa mmoja kwa sababu ako na graduation. Na akasema tukifika huko tusiinue mtu mkono. Wacha nikupatie assurance. Hakuna mtu atainua mkono. Nyinyi mng'ang'ane. Na nomination yetu itakuwa free and fair. Mweke bidii. Yule ambaye watu ya Kajiado watatupatia ndiye atakuwa woman rep yetu. Kwa hivyo kama tunaenda, hata wewe kama uko na sherehe, tuite, tutakuja, hakuna shida. Kwani sherehe si ni sherehe? Na nimesikia kwanza tutakula. Hasa hata unataka kutukataza mpaka chakula, si wacha sisi tukule, hakuna shida. Wacha sisi tukule. Jambo yangu ya pili na ya mwisho. Unajua mimi nimesikia, unajua mimi ni mtu nasikiza sikiza, sijui vizuri. Mimi nikikaa pale nasikia iko mtu, sijui nimesikia anaitwa Nyeusi ama nimesikia anaitwa kitu gani? Ni wa area hii hiyo mtu? Anaitwa Nyeusi. Sasa huyo mtu mimi nimekaa nikijiuliza. Na nimeulizia ulizia, unajua mimi ni mtu ya kushika network. Nikaulizia na akija hapa anawaleteanga nini? Sasa mimi nasikia ati akija hapa anawapatia shilingi 500 na shilingi 1000. Sasa mimi ningetaka nimuulize rafiki yangu Katoo Metito, si wewe ndio unagawa pesa pale State House? Mahali ulitoa pesa ya watu ya Ol Kalou. Kwani watu ya Kajiado Central wakikula iko shida kweli? Kama alikuwa anatupatia 5,000, nyani nyinyi mlikuwa mmemchagua, mkikula kitu yake iko shida kweli? Si ni pesa wameiba tu, ni pesa ya kuiba. Sasa akikuja huyo mweusi akupatie mattress, usiende nyumbani, muulize umenipatia mattress, wapi blanketi? Si namna hiyo? Sisi tulikuwa tunapatiwa blanketi na mattress.
Akikupatia mchele unamuuliza hapana, haikuwa inaenda hivyo. Ilikuwa mchele na maharagwe inaenda pamoja ama namna gani? Akikupatia 500 ukanunua mkate unamwambia hapana, haikuwa 500. Ol Kalou ilikuwa shilingi 5,000, si namna hiyo? Akikwambia enda nyumbani unamwambia hapana, wapi gasi yangu? Huko Ol Kalou walikuwa wanapatiwa mpaka gas. Mbona unaniambia niende nyumbani? Ile kitu mimi sitaki mumuulize, mumwambie hata kama imeshindikana, sisi tulipatiwa mpaka boat. Nyinyi mwambie hata kama atakosa boat, ataweza kosa pikipiki kweli? Anaweza kukosa boat na akose pikipiki. Na baada ya hiyo yote msome kitabu inaitwa Ol Kalou. Baada ya hiyo yote mumwambie one, mwambie one, si mko na gavana yenu. Na hata MCA nimesikia mmesema mtamuongeza tamu nyingine. Kwa hivyo mmuongeze tamu nyingine na itakuwa hivyo. Mimi jambo yangu ya mwisho ni hili. Nimekusikia Your Excellency Rigathi Gachagua ukisema mtakaa na wengine na mtaelewana. Na mimi nimekubaliana na wewe. Shida ya kufukuza William Ruto ni shida kubwa sana. Na by the way, William Ruto, watu ya Kajiado hii wamekuuliza, ile mambo unafanya ni ile mlikubaliana? Na tena wanakuuliza, ile mlikubaliana wewe unafanya? Sio ni swali mzuri? Ile unafanya mlikubaliana? Ile mlikubaliana wewe unafanya? Na baada ya kujibu hiyo, kwa sababu William Ruto ni mnyama ambaye ni very dangerous. Mnyama very dangerous hawezi huntiwa pande moja. Wengine wanawinda pande hii, wengine wanainda pande hii, wengine wanainda pande hii, wengine wanainda pande ile. So sisi tumekubaliana na Rigathi Gachagua, mtakaa na wengine ili mtupatie kiongozi mmoja. Lakini hata wale wengine ambao tunasaidiana na hawa, hii kazi ya William Ruto hapana kazi ya mtu mmoja. Sasa ni lazima mkuje hapa. Nimesikia inaitwa matopato ama matapato. Sasa kama wewe kiongozi unataka tukusaidie ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, shida ya sehemu hii utajuaje kama ukuji huku? Si lazima ujilete mpaka hapa. So tunaomba tusaidiane. Hakuna mtu analetewa kiti nyumbani. Sisi unatuona tumefika hapa, tumekaa na Wamasai siku nzima, tumeongea na hawa na wamesema ni wa chama ya DCP, wamesema ni watu wa Rigathi Gachagua. Sasa wewe mwenye unataka tuelewane, ukiwa huko nyumbani na hautokelezei hapa ndio uongee na wengine, si itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo tunaomba kila mtu aweke bidii. Kama uko na chama yako, tokea na chama yako uende ukafanyia bidii. Kama wewe ni presidential candidate, tokea uende ukaombe kura na wananchi watakupatia kura. Asanteni sana watu wa sehemu hii. Mimi nimeshukuru sana. Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Emikijo ashe, nikijoki Enkai ashe, nikijoki ele marei, nikijoki olosho pookin entoo metoomonoi. Ore piidipi atoomon nepikakini yiok osinkolio.